Simon Dimore kutoka Kisumu anauliza hayo mahojiano yanakuja? Wesley B kutoka Nakuru anauliza mahojiano ya Ruto mmeahirisha au vipi? Hatujaahirisha. Amekuwa wapi aliyekuwa gavana wa Bomet na mmoja wa viongozi wa NASA Isaac Ruto? Hilo ni swali ambalo wengi wameuliza kila wanapomkosa tangu uchaguzi mkuu wa Agosti tarehe 8 ulipofanyika. Mwanahabari wetu Jeff Kirui amepata fursa kuzungumza naye kwenye mahojiano yafuatayo.
Na asante sana. Hii leo tumepata fursa ya kipekee kuweza kumhoji mmoja wa vinara ndani ya muungano wa NASA, pia kinara wa chama cha Mashinani na pia aliyekuwa gavana wa kaunti ya Bomet Isaac Ruto, ambaye wafuasi wa NASA wamekuwa wakiuliza maswali tangu matangazo yatangazwe ya urais ama matokeo ya uchaguzi yatangazwe, kidogo amepotea kwenye ulingo wa siasa, na hii leo basi tumepata hiyo fursa aweze kutueleza amekuwa wapi. Karibu sana Mheshimiwa Isaac Ruto. Na watu wamekuwa wakiuliza tangu matokeo yatangazwe, kidogo umepotea kwenye ulingo wa siasa, umekuwa wapi?
Kunyamaza simply means inaonyesha wewe hutaki kuongea. Mimi nilikuwa nataka nirudishe hali ya utulivu katika kaunti ya Bomet, na niliwaambia watu wa Bomet waendelee na kazi. Nataka governor aliye mamlakani atende kazi, na nilimwahidi mbele ya watu ya kwamba mimi sitamchokora na mimi sitaki kutoka na kuongea ndio watu tena waendelee kunisunguka wakitaka services kutoka kwa governor aliyekuweko hapo mbeleni. Nilikuwa nataka Joyce aanze sasa utendaji wa kazi.
Kumekuwa na tetesi pia kwamba labda unajaribu ama kuna mazungumzo ya kuweza kujiunga na chama cha Jubilee. Je, bado uko ndani ya NASA ama umeamulia vinginevyo?
Mimi naongoza chama cha Mashinani. Chama cha Mashinani hajatangaza imetoka kwa NASA. Hata kama Isaac Ruto hajaonekana hapa ama hajaonekana pale, chama cha Mashinani hajatangaza ya kwamba wamejiondoa. Kwa hivyo hiyo mambo mimi siyajui, na mimi kawaida yangu nafikiri Wakenya wananielewa. Mimi huwa ninasema mambo yangu wasi wasi, kinaganaga, rooftop. Hapana fuata fuata Facebook na kusema wengine wanatoa picha yangu wanaweka kila mahali. Huwa mimi nishughuliki sana na mambo ya Facebook, sababu wengine wananiita majina kadhaa, wananitusi, na mimi sitakangi kusumbuka na hayo. Saa ingine naangalia na amuse myself tu.
Je, hilo linamaanisha kwamba haukuridhika na matokeo ya uchaguzi na kwamba unaweza kuelekea mahakamani kuwasilisha kesi yako pia?
Nafikiri huenda ikawa nimechelewa sababu sikukuwa na mpango ya kwenda kotini kutoka siku hiyo, sababu hata watu wangu hawakuenda pale. Sasa hakuna mwenye alicollect information, lakini the other than mambo kadhaa kidogo kidogo hapa na pale, lakini vile nilikuwa naona hata results ilikuwa natangazwa kuanzia saa 12 ya governor, na huko results za governor ilikuwa inahesabiwa ya mwisho. Baadaye ndio juzi mimi naona server imeconfirm hiyo maneno, hata Justice Maraga akaconfirm hiyo maneno. Mimi nilisema tu sina capacity ya kwenda mpaka Court of Appeal na kupata orders ya kufanya hii mambo iangaliwe. Nikasema tu tuache, wakati ingine hii mambo itajulikana.
Labda tu kwa wafuasi wako, sijui hatua yako utakayochukua hasa kuhusiana na mustakabali wako wa kisiasa ni upi?
Labda mimi nimefungwa mguu, ngoja mguu ipone, na kwa mlango imeandikwa nil by mouth, kuna kula hakuna kuongea. Sasa labda niko kwa ward ya kutoongea. Ingekuwa sawa mnipe nafasi nipumzike.
Huyo amekuwa ni aliyekuwa gavana wa Bomet Isaac Ruto, ambaye wafuasi wa muungano wa NASA wamekuwa na wasiwasi kwamba ameenda wapi tangu matangazo ya ama matokeo ya uchaguzi uliopita yatangazwe, kidogo hajaonekana kwenye ulingo wa siasa. Kumbuka kwamba wakati ule vinara wa NASA walikuwa wanawasilisha ushahidi kwenye mahakama ya juu, hakuwepo. Pia kwenye mkutano wa kisiasa uliofanyika hapo jana huko Mathare hakuwepo, na watu wamekuwa wakiuliza maswali mengi, lakini hii leo tumepata fursa ya kumpata na ameweza kutuelezea haya yote. Jina langu ni Jeff Kirui na hii ni KTN News.
Asante sana Jeff Kirui hapo na Isaac Ruto ambaye anasema Yuko wodi, kwa hivyo mumpatie nafasi aweze kupona kwanza. Asante sana Jeff Kirui kwa mahojiano hayo. Kama nilivyokuarifu, hii leo tunazungumzia ile mikakati ambayo inastahili kuwekwa na tume ya uchaguzi humu nchini ili kuhakikisha kuwa marudio ya uchaguzi wa urais yanayoweza kufanywa katika njia ambayo wananchi watahisi kuwa yamefanyika kwa njia iliyo huru na haki. Na kuweza kutupatia tathmini hiyo ni aliyekuwa kamishna wa ECK ambaye ni Ambassador Jack Tumwa, anaungana nasi kutoka Kimilili. Asante sana kwa kuungana nasi Bwana Tumwa. Hebu tuanze na hili swala la kuwa tayari IEBC imetangaza kuwa uchaguzi utafanyika mwezi ujao tarehe 17. Je, ni mikakati gani ambayo hivi sasa tutakuwa tunatarajia yabadilishwe ili uchaguzi uweze kuwa huru na haki?
Kwanza sana tuanze na kwa nini tumejipata kwa mahali hapa. Kulingana na katiba ya Kenya, koti ikibadilisha uchaguzi kama ilivyofanya, inatubidi lazima tuwe na uchaguzi chini ya siku 60. Na naambiwa sasa IEBC imetangaza ya kwamba tutakuwa na uchaguzi on the 17th, na hiyo inatupatia na 27th rather. Hiyo inatupatia nafasi mzuri, kwa maana ujue walikuwa wengi wanalia, kwa maana watoto wetu watakuwa shuleni kufanya mitihani, na tumewapatia sasa kama wiki moja hivi. Wakati ambao umebaki kwa kufikiria kwangu kunatosha, kwa maana mambo mengi ambayo yanatakikana ifanyike itakuwa ni kurudia. Watu tuko na watu wale ambao walifanya kazi ya uchaguzi, na mimi nafikiria ya kwamba pengine huja wakatumia wengi wao kufanya hiyo hiyo kazi, kwa maana tuko na stream moja tu na election ya mtu ya presidential ni moja tu, sio sita kama tulivyokuwa nayo. Mimi nafikiri wakati ambao uko umetosha. Ni heri, mimi nafikiria ya kwamba IEBC ingeanza ile siku majaji walisema wametupilia mbali ile uchaguzi, sio ati kungoja ndio wapate details zingine ndio waanze kazi. Kwa maana kitu ambacho kiko cha muhimu ni kwamba tuko na katiba, na katiba inaeleza kinangananga mambo ambayo yanataka kufanyika. Tuko na Acts of Parliament. Acts of Parliament vile vile zinaeleza vile vile uchaguzi unataka kupelekwa mbele. Na nikiwa ninaendelea nataka kuquote, pengine watu wengi hawakusoma na Kiswahili changu ni kibaya. Let me niseme CJ alisema hivi: "The greatness of a nation lies in its fidelity to its constitution and strict adherence to the rule of law and above all to the fear of God." Tuko kwa shida ambayo tuliomo sasa kwa sababu wengi wetu na hasa wanasiasa hawafuati katiba inahitaji namna gani, hawafuati, hawajui sheria inatakikana namna gani. Mimi mafikirio yangu ni kwamba tumekuwa na shida, na shida nyingi ambayo tumekuwa nayo ni kwamba our politics iko imegonjeka na imegonjeka vibaya.
Naam,
Kama siasa
Balozi, kidogo tu nikukatize.
ya.
Kuna suala la kuhusiana na haswa uchapishaji wa yale makaratasi ya kura. Kuna baadhi ya watu ambao wamesema kwa nini tuende nje? Mbona tusifanye hivyo hapa nchini? Je, katika ile hali ya jinsi ambavyo kama Wakenya hatuamini taasisi zetu, inaweza kufanyika?
Ujue hii mambo ya kuchapa karatasi ya kura tulianza nayo 1997. Sisi tulienda kwa wanasiasa tukasema tuna chapa hapa, pesa yetu inapatikana hapa. Kwa nini tumalize pesa yetu huko nje tukienda kuchapisha makaratasi? Wanasiasa wakakataa. 202 tukarudia wanasiasa tukawaomba tufanyie kuchape ma voting cards zetu hapa. Wanasiasa wamekataa. Kitu muhimu ambacho kinatuzuia sisi hatunafahamiani sisi wenyewe. Tuna mambo ambayo tunafanya, we have no trust.
Na kama hana trust, hatukuwa nayo wakati ule, hatuko na trust wakati huu, na hii mambo ndiyo inatuletea shida. Mwana Kenya hana trust na mwingine, na haiwezi kufanyikana kwa maana hatujui wakina nani watakuwako kuchapisha hayo makaratasi. Hiyo ndio sababu tunamaliza pesa yetu kuenda mbele kutafuta watu watuchapie makaratasi.
Na katika hilo hilo swala la kutoaminiana, muungano wa NASA umesema kuwa lazima kuwe na mabadiliko katika IEBC iwapo wananchi ama wale ambao wanahisi kuwa wale ambao walipo wakisimamia uchaguzi huu basi hawatahisi kuwa uko huru na haki. Je, katika ule muda kabla ya Oktoba tarehe 17 inawezekana kuwaondoa baadhi ya maafisa ambao wametajwa?
Narudia katiba, kwa maana tukifuatana na katiba haitawezekana kubadilisha macommissioners kwa wakati ambao umebaki. Inawezekana tuangalie kwa secretariat, na Chebukati alituelezea ya kwamba atafanya some changes kwa secretariat. Hiyo sawa sawa, ikiwezekana yeye afanye some changes kama tuhahidi alipokuja kwa press conference, lakini tukiingilia mambo ya commissioners itakuwa ngumu, tutaweza kumaliza hiyo constitutional requirement within the time given.
Na katika zile sheria za kusimamia uchaguzi ambazo zinasemekana kuwa hazikufuatwa, kama zile fomu za 34, form 34A ambazo zilikuwa zinapaswa kuwekwa wazi mbele ya maajenti pamoja na wanahabari na wengineo. Je, mambo kama hayo tunatarajia kuwa wakati huu yataweza kufanyika kwa uwazi huo?
Sasa hiyo ni lesson kubwa ambayo IEBC lazima iwe kama imesoma. Kama wamefuatana na hiyo ambayo ilielezwa, wasome vizuri judgment yenyewe ikitoka, wachunguze, alafu wahakikishe ya kwamba wako independent na lazima wafanye hii kazi kulingana na katiba. They have to go to the letter. They have to follow it to the letter so that, kwa maana wasije wakafikiria wananasa au wanajubilee watawasaidia. IEBC iko independent na huu ni wakati wa wao kuhakikisha kwamba wana demonstrate kwao kwamba wako competent kutumia independent yao kama iwezekanavyo.
Na katika swala lingine kuhusiana na jinsi ambavyo mahakama ilikuwa imeiamuru IEBC kufungua zile sava zao ili iweze kuonekana jinsi mambo yalivyofanyika na IEBC ikakataa. Je, katika wakati huu NASA watakuwa wanaangalia kama kuna baadhi ya mambo ambayo yameweza kutajwa na muungano wa NASA kuhusiana na utoaji wa yale matokeo. Je, kwa mtazamo wako kuweza kusalia na zile mashine kama za KIEMS pamoja na ule ule mtandao utaweza kutoa matokeo kamili ya uhakika, ama itakuwa bora zaidi kurudi katika zile njia za zamani za kuweza kutuma zile fomu kwa gari hadi Nairobi?
Ujue koti ikiamurisha kitu kifanyike, lazima wawe wamefanya nini, wame investigate kuhakikisha kwamba hiyo amri ambayo wamepeana inawezekana. Koti haiwezi kuamua kitu ambacho hakiwezi kikafanyika. Sasa ni juu ya IEBC kuhakikisha ya kwamba ile amri ambayo ilipewa na koti inafuatwa, kwa maana wakikataa tutarudia hapo hapo. Mtu anaweza kuja baadaye baada ya nini kusema tulienda tukauliza hii ifanyike, wakakataa. Sasa IEBC lazima wahakikishe, hawana budi, lazima wahakikishe kwamba imefanyika.
Naam, tukimalizia balozi, swala ambalo sasa linaulizwa ni hatua gani ambazo IEBC inastahili kuchukua kuhakikisha kuwa ule uchaguzi ambao watausimamia Oktoba tarehe 17 utahisika kuwa huru na haki.
Wao hawana option, hawana option, lazima wafanye uchaguzi uwe wa haki, wahakikishe ya kwamba electioneering period, kwa maana koti ilisema ilisisitiza mambo ya process, wahakikishe kwamba sasa tumeingilia electioneering. Tukifanya electioneering tutakuwa na bribes, wafanyikazi wa serikali watakuwa kubadilika kuenda kufanya kazi, government resources zitatumika for campaigning, na yote haya wakihakikisha kwamba wanafuatana na makosa ambayo wanaona Itawabidi wa report in time na wachukue corrective action kabla hata kuingia uchaguzi. Kitu kupuuza sheria ndiye imetuleta kuwa hapa. Sasa kuona kwangu ni kwamba IEBC ifanye bidii kuhakikisha kwamba process yote iko sawa sawa, tukija kwa election iwe sawa sawa, transmission iwe sawa sawa na kila mtu atafurahi.
Naam, asante sana Balozi Jack Chumo ambaye pia alikuwa kamishna katika tume iliyosimamia uchaguzi ya ECK. Asante sana kwa kuweza kutupatia tathmini hiyo kuhusiana na yale mambo ambayo Wakenya watakuwa wanatarajia kutoka kwa IEBC katika raundi ya pili ya uchaguzi wa urais ifikapo mwezi ujao. Namwona hapa Joseph Chimega kutoka Mombasa anasema muda uko sawa, IEBC wajipange kisawasawa. Mwingine hapa anasema ni Solomon Aranganya anasema lazima Chebukati ajiuzulu. Mwingine anasema Chebukati hana shida, najua angemtangaza Raila kama rais, lakini Chiloba lazima aende nyumbani. Ni baadhi ya maoni ambayo yanatolewa kutokana na mjadala wetu wa hii leo ambao tulikuwa nao tukiwa naye Balozi Jack Tumo. Katika taarifa ya spoti, shule ya Kakamega High ni mojawapo ya shule ambazo zina sifa nyingi ya kukuza vipaji vya kandanda humu nchini. Kwa kuendeleza historia hiyo, baadhi ya wachezaji wa timu ya Green Commandos wamepewa sifa katika mashindano ya mwaka huu ya shule za upili yaliyoandaliwa nchini Uganda. Robinson Okenya alizungumza nao na kuandaa taarifa ifuatayo.
Shule ya Kakamega ilichujwa katika nusu fainali ya mashindano ya mwaka huu ya shule za upili ya Afrika Mashariki, lakini licha ya hayo, baadhi ya wachezaji wao walipewa sifa kwa weledi walioonyesha. Baadhi ya wachezaji hao ni kama Ronald Sichenje ambaye aliwahi ichezea timu ya Barcelona ya chipukizi, Joshua Otieno ambaye aliichezea timu ya Sport Pesa All Stars, James Mazembe na Alpha Onyango ambao walijiunga na kikosi cha Harambee Stars kwa maandalizi ya CHAN.
Sikuwa na expect, but kuna time tulipatana na coach Kanu kaniongelesha after game za nationals Nyeri, so but sikuwa na expect naweza itwa national team.
Hiyo call up nilisikia, nilifeel poa sana kuitwa among our players wenye watakuwa naenda hizo friendly games.
Chipukizi hao wanadai kwamba uweledi wao umetokana na kutia bidii katika fani yao.
Nadhani ni hard work yenye nilikuwa na make kwa grao since nini hizi game za chuo.
Pia hii sifa makochi wakubwa wananipatia inanisaidia sana. Mi ufeel ni kama mimi ni mchezaji, sasa hiyo confidence mi hutoa hapa.
Mazembe ambaye yuko katika kidato cha nne pamoja na Sichenje wanahisi kwamba licha ya Green Commandos kutoshinda mwaka huu, kikosi ambacho kimeachwa kina uwezo wa kushinda mwaka ujao.
Timu itabaki poa juu unapata bado kuna majunia wenye hawajakuja huku bado ni wa deadly. Sasa ni ile tu chance mwenye anacheza hapo hivyo pia ni mdeadly.
Lakini maybe this year ni itakuwa kwa side yetu, lakini tuko na plus poa, watu wa poa sana kwa team.
Lakini je, chipukizi hao wanatimiza vipi matarajio ya mashabiki wao?
Uko na pressure lakini sasa unajua hauwezi cheza peke yako, lazima kuwe na teamwork na hiyo bidii ya team sasa ndio tutaokolea na juu nikijiweka peke yangu siwezi make.
Motivating myself, the coach also motivates me at times, so I find it easy to play.
Baada ya Mazembe na Alpha Onyango kuitwa katika kikosi cha taifa, Joshua Otieno na Ronald Sichenje wanahisi kwamba pia wana uwezo wa kuiwakilisha Kenya.
Okay, just doing my best, practicing, working on my weak points and so on.
Sasa ni kuwa tu discipline na kuwa work more hard, ile more than ile ya kutrainishwa na coach. Sasa ile personal training ni yani ile tu ni kuwe strong, itakuja yenyewe tu.
James Mazembe na Ronald Sichenje wanatarajiwa kuiaga timu hiyo mwishoni mwa mwaka huu, huku jukumu la kuiongoza Green Commandos mwaka ujao likiachiwa Joshua Otieno na Alpha Onyango walio katika kidato cha tatu na cha pili mtawalia. Robinson Okenye, KTN Michezo.
Kuna wengi hapa naona wanafurahia sana kuwa Jeff Kirui ameweza kumpata Isaac Ruto na kuweza kusikia sauti yake kuhusiana na ni kwa nini amekuwa kimya kwa muda tangu uchaguzi mkuu mnamo Agosti tarehe 8. Mwingine hapa anazungumzia taarifa nyingine ambayo inazidi kuibua hisia. Anasema jamani, mwacheni Maraga, Mungu amtumie kwa kuambia watu wake ukweli, kwani pia IEBC ikipata Maraga mwingine uchaguzi utakuwa huru na haki kwa Wakenya wote. Asante sana kwa kutazama taarifa za KTN leo. Tukutane kesho panapo Majaliwa. Mimi ni Mashirima Kapombe, mtangazaji kwa lugha ya ishara ni William Sila. Usiku mwema.